Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, kufuatiwa taarifa ambayo mtangazaji AALIYAH aliamua kuianika waziwazi kupitia ukurasa wake wa Snapchat baada ya kuposti nyumba ambayo amedai amejengewa na msanii Diamond Platnumz, nyumba yenye thamani ya zaidi milioni 200. Watu wengi wakawa wanajiuliza ni sababu ipi ambayo imepelekea msanii Diamond akamjengea mtangazaji AALIYAH nyumba, na huku watu wengi walikuwa wakihisi huenda msanii Diamond Platnumz bado anaendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi na AALIYAH kwa siri. Kwa sasa hivi tunafahamu penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond tunaweza kusema limevunjika, kwani wawili hawa wana ugomvi mzito kwa sababu Zuchu anahitaji kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, lakini pia Zuchu amedai kuwa familia ya msanii Diamond Platnumz haina mapenzi naye, kuanzia mama Dangote, Esma pamoja na Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz hawampendi. Sasa Zuchu ameamua kuachana kabisa na msanii Diamond ili mradi tu kuwaacha watu wengine wabaki kuwa na amani ya moyo, kwani Zuchu ameonekana kuwa kikwazo kikubwa baada ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia tunaweza kuona ni nafasi ya AALIYAH kwa sasa hivi kuendeleza mapenzi yake, japokuwa watu wengi wamekuwa wakidai kuwa mapenzi ya Diamond pamoja na AALIYAH ni kwa siri sana, lakini tunaweza kusema AALIYAH amecheza kama mbele, kwa sababu nyumba hiyo ambayo AALIYAH aliiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat yenye thamani ya zaidi milioni 200 ni bonge la nyumba ya kifahari zaidi ambayo haijawahi kutokea, kwani msanii Diamond Platnumz ameamua kumfanyia surprise kubwa sana AALIYAH, na AALIYAH amefunguka waziwazi na kuandika kuwa nyumba hiyo amejengewa na msanii Diamond Platnumz kama zawadi. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ni sababu ipi ambayo imepelekea AALIYAH akajengewa nyumba na msanii Diamond Platnumz. Sasa siku ya leo AALIYAH ameamua kutoa sababu ambayo imempelekea msanii Diamond akamjengea nyumba. AALIYAH amefunguka waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa katika mahusiano yao ya kimapenzi ya siri na msanii Diamond Platnumz ambayo wamewahi kuwa nayo hapo nyuma zaidi, basi walifanikiwa kupata mtoto. Hiyo ni siri ya kwanza ambayo AALIYAH siku ya leo ameweza kutufungulia. Kumbe msanii Diamond na AALIYAH wana mtoto, na huyo mtoto hawajawahi kumposti kwenye mitandao ya kijamii. Kumbe msanii Diamond tayari alikwisha tupa mawe yake kwa AALIYAH na mpaka kufanikiwa kupata mtoto wa kike. AALIYAH ameanika waziwazi kuwa yeye na Diamond wana mtoto mmoja wa kike, ambapo hawakutamani kuiweka siri hii kwenye mitandao ya kijamii, kwani tayari Diamond alianzisha mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, na baadaye baada ya Diamond kumwambia AALIYAH kuwa waachane, basi AALIYAH tayari alikuwa ni mjamzito na baadaye akajifungua, na kwa sasa hivi mtoto huyo inasemekana ana miaka 4. Sasa AALIYAH amedai kuwa msanii Diamond Platnumz amemjengea nyumba kama zawadi tu ya kumzalia. Ikumbuke wazi msanii Diamond ni mwanaume ambaye anapenda sana watoto wake, ni baba bora tunaweza kusema, kwani tumeshashuhudia mara kadhaa kwa watoto wake wale Tiffah na Nillan pamoja na Nasibu Junior mtoto wa Tanasha Donna. Msanii Diamond Platnumz ni kama vile ana play pati yake vizuri kama baba. Sasa kwa AALIYAH imekuwa tofauti kidogo, kwani amemjengea nyumba ya kifahari yenye zaidi ya milioni 200, na nyumba hiyo AALIYAH ameiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kuamua kuanika waziwazi, lakini pia kutoa sababu ya yeye kujengewa nyumba na Diamond, kwani watu wengi wamekuwa wakiuliza hayo maswali kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni kwa nini amejengewa nyumba na msanii Diamond, kuna siri gani ambayo imejificha kati ya hao wawili, kati ya Diamond pamoja na AALIYAH. Sasa AALIYAH ameamua kutoboa siri hiyo waziwazi kuwa amejengewa nyumba na msanii Diamond Platnumz kwa sababu tu walizaa mtoto mmoja wa kike, na ikumbukwe msanii Diamond ana mtoto mmoja wa kike ambaye ni Tiffah. Sasa kwa sasa hivi tunaweza kusema ana watoto wawili wa kike ambaye mwingine ndo huyu ambaye amezaa na AALIYAH siku ya leo. AALIYAH ameamua kuanika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa watu wasishangae msanii Diamond ye Platnumz kumjengea nyumba, kumbe Diamond Platnumz anafanya majukumu yake kama baba, japokuwa ilikuwa kwa siri sana, lakini AALIYAH ameamua kuanika ukweli huu waziwazi baada ya kuona tu msanii Diamond kwa sasa hivi yupo single. Sasa tunaweza kusema Zuchu atakaposikia taarifa hizi basi zitamuumiza kweli kweli. Ni taarifa ambazo zitamchoma kwa kiasi kikubwa Zuchu, kwa sababu Zuchu alikuwa tayari amekwisha jihakikishia kwa msanii Diamond kuwa ni mwanaume wake na wala AALIYAH hawezi kumchukua. Tuliona mwanzo Diamond amempandisha cheo AALIYAH, tukajiuliza kuna nini kati yao, nini ambacho kinaendelea? Watu wengi wakawa wanatamani kufahamu kuna siri gani ambayo imejificha kwa AALIYAH na msanii Diamond Platnumz. Mbona ukaribu umeendelea kuwa mkubwa sana kati yao wawili? Na siku ya leo baada ya AALIYAH kufichua siri hii, watu wengi sana wameonekana kumpongeza AALIYAH. Mtoto wa miaka 4 kumficha sio jambo jepesi. Kama watu maarufu kama Diamond pamoja na AALIYAH, kumficha mtoto na kuificha siri hii kwa kipindi chote hichi, basi ni mwanamke na nusu, tunaweza kusema hivyo. Na AALIYAH kitu kingine ambacho amekiongelea ni kwamba huyo mtoto ambaye wamezaa na Diamond Platnumz, mtu pekee ambaye alikuwa akifahamu siri hiyo basi ni Mama Dangote, mama wa msanii Diamond Platnumz. Mara kadhaa tumeshashuhudia Mama Dangote ni mama ambaye kila mtoto ambaye atatokea kwenye kiuno cha mtoto wake msanii Diamond, ni lazima mtoto huyo Mama Dangote aende akamtizame. Kama ni wa kwetu akubali ni wa kwetu, kama sio wa kwao basi Mama Dangote atamwambia msanii Diamond, hapa tumepigwa. Hatujajua ni mbinu gani ambayo Mama Dangote huwa anaitumia kuwatambua wajukuu zake, lakini yeye peke yake ndiye mtu ambaye anafahamu, kwani Mama Dangote pia ndo mtu pekee ambaye alimkataa mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan. Baada ya Dylan kuzaliwa, Mama Dangote alifika na kumwangalia yule mtoto, akamwambia msanii Diamond kuwa huyu sio wa kwetu, hapa tumepigwa. Na ndiyo maana mpaka leo msanii Diamond Platnumz hamkubali mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Lakini kwa huyu mtoto wa mtangazaji AALIYAH, amedai kuwa Mama Dangote amemkubali kama mjukuu wake na anampenda sana. Lakini pia msanii Diamond amekuwa ni baba bora kwa kipindi chote, na kwa sasa hivi ameamua kuanika siri hii kwa sababu ameona msanii Diamond hana mahusiano yoyote ya kimapenzi na hawezi kumuumiza yeyote. Lakini pia amefungua milango yake waziwazi endapo msanii Diamond Platnumz atahitaji kurudiana naye ili mradi waishi kama familia na walee mtoto, basi AALIYAH yupo tayari kumpokea msanii Diamond Platnumz, japokuwa hapo nyuma kuna mambo mengi yalitokea kati ya hawa wawili. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.